Yes, actually wataalam wanatuambia tuzingatie kula matunda kwa sababu yanajenga mwili, mboga za majani pia. Lakini kuna caution moja ambayo leo ningependa nikwambie na uitazame kwa umakini zaidi, hasa hasa kwenye upande wa miongoni mwa matunda ambayo ni pendwa sana. Tunazungumzia chungwa ambalo ni most valuable, ni tunda ambalo lina calcium nyingi, ni tunda lenye vitamin C nyingi, ni tunda ambalo lina sukari ile ya asili. Sasa make sure kwamba kabla haujala chungwa, usile chungwa ukiwa haujala kitu chochote, yani tumbo likiwa ni empty, tunasema tumbo likiwa tupu. Kwa sababu gani? Ukiangalia chungwa lenyewe wanasema lina ile asidi, ile sukari yake nyingi inakuwa ina asidi. Kwa hiyo asidi inapokwenda kukutana na asidi inatengeneza asidi ambayo itakuja kukupa shida wewe kwenye asidi. Kwa hiyo hakikisha kabla haujala chungwa kuna kitu umekula asubuhi kwenye breakfast, umepata chakula kwanza, ndipo unakula chungwa baadaye. Yani chungwa lisianze moja kwa moja, ni sawa na kusema unakula tangawizi asubuhi au unakula ndimu asubuhi ama unakula pilipili asubuhi kabla hujakula kitu. So hakikisha kabla haujala chungwa kuna kitu ambacho umeshakula tayari. Umenipata vilivyo mwanawani? Mimi naitwa Lunyamadi Zonduka boy from Njombe place to be, CEO Classic Family, CEO wa Dizo Accessory, ambaye nikikutana na wewe, ukikutana na mimi, wewe niambie kuhusu accessory ambayo unahitaji na mimi nitakupatia pia. Classic Family.